Mtumishi Damian, ni wakati mwingine tena ambao linarudi kwako msikilizaji, mtazamaji, ili uweze kuelewa kile ambacho kinaendelea. Kipindi kilichopita tulijifunza kuhusu Daudi, tulijifunza kuhusu mafuta aliyopakwa Daudi, jinsi Mungu alivyosema na Samueli kwamba aache kumlilia Sauli, aondoke na kwenda kwa familia ya Yese. Mtumishi wa Mungu, tulijifunza tukaona mengi, unaweza ukaona katika part 1, ukasikiliza kwenye part 1 inavyosema. Lakini kikubwa zaidi leo tunaendelea kwa somo letu katika Samueli wa kwanza mstari wa 17. Mstari wa 17 inatuambia hivi: wakati huo Wafilisti walikusanya majeshi yao kwa vita, nao wakakusanyika huko Soko, ulio mji wa Yuda, wakatua kati ya Soko na Azeka katika Efesi Damimu. Naye Sauli na watu wa Israeli wakakusanyika, wakatua katika bonde la Ela, nao wakapanga vita juu ya hao Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hatua moja ya vita ambayo ilikuwepo kati ya mataifa mawili, taifa la wana wa Israeli, watu wanaomcha Mungu, na taifa ile la Wafilisti, watu ambao walikuwa hawajali Mungu, watu ambao walikuwa hawamjui Mungu. Tunaona ni jinsi gani walikutana. Wafilisti wakaja katika bonde ile la Soko, na hawa Waisraeli nao wakaenda katika bonde la Ela. Tunaona kilichofuatia hapo ni kwamba kila mmoja alikaa juu ya mlima. Tusome. Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huo, na Waisraeli wakasimama upande huu juu ya mlima upande huu. Napo palikuwa na hilo bonde katikati. Hilo ni bonde la Ela, ndilo jina iliyokuwa inaitwa ile bonde. Wafilisti wako juu ya mlima huku na wana wa Israeli wapo juu ya mlima huku. Ni kwamba wakati wa vita umefika. Hebu tusikilize kitu gani kilifuatia baada ya kila jeshi kukaa katika sehemu yake. Neno linatuambia, ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliathi. Alikuwa na chepeo ya shaba kichwani, tena amevaa dari ya shaba, na uzani wake ile dari ya shaba ulikuwa ni shekeli 5,000 za shaba. Tena amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake, na mti wa mfumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 za chuma uzito wake, na mtu aliyemchukulia ngao yake akatangulia. Naye akasimama akapiga kelele majeshi ya Israeli akawaambia, mbona mmetoka kupiga vita? Je, mimi si Mfilisti na ninyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi. Kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu. Nami nikimshinda yeye na kumuua, nyinyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia.
Tunaona ni maneno magumu ambayo huyu Mfilisti aliyasema mbele ya wana wa Mungu. Ni shujaa aliyebobea, aliyezoea vita toka enzi za ujana wake. Yupo kwenye vita. Kwa hiyo alijua mbinu zote za vita. Yeye alijua ni namna gani anaweza akashinda jeshi la wana wa Israeli. Ujanja aliyotumia huyu Mfilisti ni kuwapiga na maneno makali ambayo yaliwapelekea hofu wana wa Israeli. Hofu iliyoingia ikawajaa, wakabutua. Tunaona hapo akiwatukana na kuambia maneno magumu, akiwaambia kama mkituua tutakuwa watumwa wenu. Ni agano hilo. Na kama tukiwaua mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Mwana wa Mungu, tunaona basi Sauli, ukisoma mstari wa 11, sura ya 11 inasema, basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana. Maneno yanayotoka kwenye kinywa cha mwanadamu yanaweza yakabadilisha hali ya hewa katika sehemu yoyote. Yanaweza yakafanya mtu akapata hofu na akashindwa kuendelea. Mfano mzuri tunaona hapa, Mfilisti alisimama kutoa maneno na wana wa Israeli waliogopa. Walipojawa na hofu wakasahau kwamba wana Mungu, wakasahau matendo makuu yote ambayo Mungu alikwisha wafanyia. Hii inadhihirisha hata kwetu katika maisha tunayoishi sasa hivi. Mazingira tunayoishi ni mazingira yaliyojawa na uovu sana. Ni mazingira yaliyojawa vitisho na maneno yaliyo makubwa sana. Wewe kama mwana wa Mungu, unapokutana na maneno ya namna hii, moyo wako unauweka wapi? Unapokutana na maneno ya namna hii, Mungu wako unamweka wapi? Mfano, unamuomba Mungu kila siku, unaamini katika neno. Neno linakwambia hivi, kwa kupigwa kwake tumepona. Unaondoka, unapita sehemu, unajikwaa, unaanguka chini. Jirani wa kwanza, mtu wa kwanza kukufikia anakuambia sehemu hii ni mbaya sana, sehemu hii ni sehemu yanayokutana wachawi, watakuwa wameshakutega. Maneno yale yanayokupa mtu yanaingia moyoni mwako, yanakupa hofu, unaogopa, unasahau kwamba neno linasemaje. Hata wajapojikua hawataumia. Ndiyo maneno tunaona Mfilisti alitumia kwa wana wa Mungu, wakaogopa, wakasononeka, wakaumia moyoni, wakafadhaika, wakaogopa sana. Ni wakati gani wewe umekuwa ukiogopa unaposikia maneno ya dunia hii? Ni wakati gani umekuwa ukitembea katika mazingira yako ukakutana na maneno ya kali yanayokurudisha nyuma? Mwana wa Mungu, neno hili linatuambia, nimelizungumzia hili kwanza kwa sababu natambua kabisa kwamba hofu inamfanya mtu anaogopa na mwishowe madhara yake ni makubwa. Mtu anapokuwa attack, mtu anapofika kwako na kukuletea maneno, kumbuka Mungu wako yu hai. Kumbuka Yesu yu hai, atakushindia. Tuendelee mstari wa 12. Basi Daudi alikuwa mwana wa yule Mwefrathi wa Bethlehemu ya Yuda, aliyeitwa jina lake Yese. Mtumishi.
Wa Mungu, Daudi alikuwa ni mwana wa Yese. Kwa nini kati ya vita ya wana wa Israeli na Mfilisti tunamuingiza Daudi? Tunaona hatua ilivyotokea. Daudi alivyokuwa, kama mwanzo tulivyosoma, Daudi alivyokuwa kwa Sauli, anafanya kazi kwa Sauli, anarudi nyumbani kwao. Akirudi nyumbani kwao, anafika anachunga kondoo wa mzee baba yake. Lakini ilifika wakati ambao sasa, kwa kuwa kaka zake wapo vitani, baba yake alimtuma awapelekee chakula na kuwajulia hali. Mwana wa Mungu, Daudi akachukua chakula akapeleka. Hebu tuone ni kitu gani kilitokea pale Daudi alivyofika.